Hii ni Mtoro TV.
Katika sheria mkopo ni kupewa kitu halafu uje urudishe badala yake kile kile, lakini kingine urudishe kile. Kwa mfano umepewa pesa shilingi 10,000 ya Tanzania, kwa maana ya kwamba hii 10,000 ukaitumie, utarudisha 10,000 ya Tanzania baada ya muda mliowekeana. Au umepewa gunia la mahindi, uje urudishe gunia la mahindi baada ya muda mliowekeana. Na hii ndio tofauti iliyopo kati ya mkopo na bei. Bei huwa kuna bei sisi tunaziita mkopo, lakini si mkopo. Leo ukienda dukani ukimwambia mwenye duka nataka mchele kilo 10, nitakulipa mwisho wa mwezi pesa yako ya mchele huo. Akakupa mchele wewe labda ni tarehe 10 katika mwezi huo, wewe ukaja ukamlipa pesa tarehe 30 katika mwezi huo, hatusemi umekopa. Wewe hukufanyeje? Hukukopa, isipokuwa umenunua mchele bithamanin muajjalin, maana umenunua mchele kwa thamani yenye kuwekewa muda, thamani italipwa mwisho wa mwezi. Hii ni kutofautisha kati ya mkopo na bei. Sasa tukirudi kwenye mkopo, manake ili uwe umekopa, iwe umepewa pesa urudishe pesa. Basi kama si pesa ni chakula, urudishe chakula. Wewe ndio utakuwa umekopa. Tuje kwenye mikopo sasa ya mitandao. Mikopo ya mitandao kuna mingine wanaita mikopo lakini si mikopo kisheria, na kuna mingine wanaita mikopo na ni mikopo kisheria. Ni upi ni mkopo? Huwa kuna mikopo ambayo wanatoa, nadhani mojawapo ni Timiza kama sikosei, ambapo unatoa, yani unaingia kule kwenye hizo namba zao, kwa maana ya kwamba uingiziwe pesa kwenye akaunti yako labda 30,000, 40,000, akaunti yako ya M-Pesa, ya Tigo Pesa, ya Airtel Money, ya Halo Pesa, au ile nyingine ya Zantel sijui inaitwaje. Kwa sasa zile unapoingia kule kwenye zile namba, kwa maana uingiziwe pesa kwenye akaunti yako, lakini ukaambiwa kwamba utarudisha na zaidi. Halafu wewe ukishaingiziwa namba kule kwamba umepokea labda shilingi 10,000 kutoka Timiza na utarudisha shilingi 12,000 mathalan. Manake wewe unakwenda kwa wakala. Ukifika wakala, kwa wakala unatoa, yani unapewa pesa baada ya kufanya huo muamala, sio? Au kama hukufanya muamala wa kupewa pesa, pengine utalipa malipo kama ada, utalipa malipo kama umeme, utalipia maji, wewe tunasema umepewa pesa na mtandao. Umepewa pesa kwa sababu gani? Kwa sababu unaitumia, ima unaitumia matumizi ya pesa kabla ya kustakabadhisha zile pesa, au unakwenda kwa wakala anakukabidhi pesa. Tumeelewana jamani hapa? Kwa hiyo sasa pale ule ni mkopo. Kwa nini ni mkopo? Umepewa pesa na utalipa pesa. Ule utakapokuwa una ziada, ziada ile ni riba. Kama umepewa 10,000 ukarudisha 12, basi wewe utakachokifanya umelisha riba. Tunarudi kwenye baadhi ya mikopo ambayo tunakwenda haraka haraka. Labda naweza kaulizwa dalili nini?
Lakini sina haja ya kutaja dalili. Kwanza sasa masala yenyewe yamezidi kimo. Tunakwenda kwenye muamalati. Tukija kwenye muamala mwingine ambao wanaita kukopa, lakini kwa hakika si kukopa. Unaambiwa kwamba muda wako wa hewani umekwisha, salio lako ni sifuri. Pengine unataka kupiga simu, ukapiga simu unapata maelezo hayo. Naambiwa piga nyota sijui 100 na ngapi nyota ili kupata mkopo wa muda wa matumizi. Pale kama utafanya kile, hatusemi umekopa. Nisikilizeni vizuri eh? Kama wewe utaingia kwenye nipige tafu, tutaje kwa majina, nadhani tutaelewana vizuri kama alivyosema mzee wangu pale kwamba zungumza na watu kwa lugha zao. Kuna nipige tafu ambapo ukienda kwenye nipige tafu kule huna salio, natakiwa uingie umenye sijui ngapi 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 ili upewe muda wa hewani ukope, na utalipa shilingi 1300, 1200. Ile ule sio mkopo. Kwa nini sio mkopo? Si mkopo kwa sababu utakachokitoa wewe ni pesa, lakini ulichopewa sio pesa. Ulichopewa ni nini? Ni huduma ya maongezi, ni huduma ya kutuma meseji, ni huduma ya internet. Huduma ambayo ni sawasawa na uliyekodishiwa. Ile inaingia katika hukumu ya ijara. Ijara manake ni kukodisha. Ijara ziko za aina nyingi. Kama una nyumba ukimweka mtu pale akulipe kwa mwezi shilingi 10,000, umemkodisha. Ukimchukua mtu akujengee nyumba yako, kwa kubaliana utamlipa shilingi ngapi, kisheria umemkodisha. Ukamchukua mtu akubebee mzigo wako hapa mpaka stendi kule, kisheria umemkodisha. Ukapanda basi lile kutoka hapa labda mpaka Singida, utakuwa wewe umekodisha. Kwa sasa ile ni sawasawa na kwamba wewe umekodishiwa mtandao. Kwa sababu ijara ni nini? Ijara ni akdi juu ya manfaa. Ijara ni akdi. Tuseme kama nini akdi? Kama mkataba. Sheikh Walidi yupo mwenye mtaalamu. Mkataba ni kuweka mkataba juu ya kwamba upate manufaa wewe, halafu utalipia manufaa yale. Hiyo ndio ijara. Kama hivyo kukaa ndani ya nyumba mule, ina maana wewe umepata manufaa ya chumba kile unachopanga, lakini hukuuziwa chumba, si ndivyo eh?
Hii ni Mtoro TV.